Suluhu.
Hii ni Suluhu. Hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi cha Suluhu, kipindi ambacho kinakuonesha namna serikali inavyoendelea kutatua changamoto za wananchi. Sasa safari hii tunakupeleka katika ardhi iliyojaaliwa neema ya korosho, Lindi na Mtwara, kuona namna utekelezaji mkubwa uliofanywa na mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF kupitia mawasiliano ambayo yanapelekwa kwa wananchi. Imewaunganisha Watanzania na dunia, imewaunganisha Watanzania katika upatikanaji wa fursa, lakini pia mfuko huo wa mawasiliano umeweka karibu serikali pamoja na wananchi ni kupitia mawasiliano. Sasa katika mkoa huu, fuatana nami, tutakupeleka chocho hadi chocho kuona utekelezaji huo ambao umefanywa na mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF. Nikikipokea kijiti hiki kutoka kwa mwenzangu Amini Anthony Mgeni, mimi ni Khalfan Binde, fuatana nami.
Wazima tu, tunashukuru bwana, kwenye kijiji chetu sasa hivi hatuna shida.
Kipindi cha nyuma kweli mawasiliano yalikuwa yanasumbua, ila tangu tumeletewa huu mnara mawasiliano kwa kweli yamekuwa yanatusaidia, hasa kwa mfano mimi mfanyabiashara. Yaani ninapokuwa nimekaa hapa na nikawa nimepiga simu inaenda Liwale, inapatikana kiurahisi na mahitaji ninayonunua ninavyoagiza yanafika kiurahisi kupitia simu. Kwa hiyo kwa kifupi kuhusu mawasiliano tunashukuru Mungu yanatusaidia na yanaturahisishia mambo mengi.
Fulani. Ila nashukuru kwa nilipofika hapa kimawasiliano, nimefika hapa mawasiliano yako vizuri, mawasiliano hayana shida, hayana tatizo aina yoyote, nawasiliana na familia yangu nyumbani bila mashaka yoyote, na pindi pale ninapokuwa niko mbali kama hivi, kuwa nafanya miamala ya kuwatumia kiasi fulani ili wao watatua matatizo ambayo yako nyumbani.
Nipo katika kijiji cha Kitohavi, kata ya Matimba, halmashauri ya wilaya ya Lindi, mkoa wa Lindi. Kutoka katika kitovu cha mkoa wa Lindi hadi kufika hapa ni kilomita 40 hivi. Kijiji chenye jiografia iliyozungukwa na milima, lakini pia mandhari yenye kuvutia. Kijiji hiki kilikuwa katika uvungu wa ardhi wa kutokuwa na mawasiliano. Lakini sasa kijiji hiki chenye takriban ya wakazi 635 kinaandika historia ya wino wa dhahabu kwa kupata mawasiliano. Hapa ndiyo ilikuwa sehemu wakati huo ya mawasiliano, na njia waliokuwa wakiitumia ni kufunga makopo kuning'iniza kwenye mwembe huu hapa ili kupata mawasiliano ya uhakika kuweza kuwasiliana na wengine. Lakini ilikuwa njia sio salama, hata wakati wengine ilikuwa ni kushikana mashati baada ya kupeana ratiba baina ya vijana na wazazi. Kufunguka kwa mawasiliano katika kijiji cha Kitohavile kumewafanya hata viongozi wa serikali ya kijiji kuimarisha utendaji wao wa kazi, huku wakitumia mifumo mbalimbali ya mawasiliano kuwafikishia wananchi taarifa muhimu na hivyo kupunguza malalamiko kuhusu upatikanaji wa taarifa.
Hapo nyuma ilikuwa tunapitwa taarifa za kisheria, kwa maana kama tunahitajika mkoani, wilayani, tarafani, katani, tunapitwa kwa sababu tulikuwa hatuna mawasiliano kwa wakati. Tukitafutwa huko hatupatikani, tunaweza tukafika pale wenzetu wanaondoka na sisi tunafika ama tusifike kabisa. Ila kwa sasa hivi siku ambayo kitu ambacho kikitokea kwa muda huo tunatafutwa, tunapatikana, tunawajibika katika kutekeleza majukumu yetu ama kuja kwa raia wengine. Maagizo ambayo tunayapata tunayaleta kutokana na uharaka wa kufika katika tukio, lakini kupitia mawasiliano. Pia mkulima naye pia anajaribu kubageni soko, kuangalia soko, anapiga simu sehemu fulani, bwana huku nauzwa kitu fulani, labda choroko huku nauzwa sehemu fulani. Kwa hiyo ataangalia na huko, atakiangalia kwenye soko ambalo kwake lina maslahi ndipo anaenda. Lakini huko nyuma zamani hatukuwa hivyo, kwa sababu mawasiliano hakuna, uwezo ukamtafuta mwenzio kwa bwana wanauzaje, ukapata taarifa kamili. Kwa sasa hivi mkulima anajua bwana, hizi nazi zangu nitapeleka wapi kutokana na mawasiliano. Huko wananunua bei fulani au kwa bei chini kwangu mimi nilipi kama mkulima, anapeleka sehemu ambayo ina nafuu ya bei. Natoa pongezi kwa mfuko wa mawasiliano kwa wote kwa kutuletea mawasiliano Kitohavi na kutufanya sisi Tusiwe tofauti na wengine ambao wanatumia mawasiliano kabla yetu.
UCSAF kuleta baraka hizi katika kijiji hiki kumezidi kunawirisha shughuli za wananchi, ikiwemo kilimo na biashara, pamoja na kuwawezesha kuwasiliana na familia zao zilizo mbali nao. Mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF, mbali na kujenga minara mawasiliano, pia unatekeleza miradi ya kuboresha na kuanzisha redio za jamii kwa lengo la kuwawezesha wananchi kupata habari na taarifa zinazowahusu. Safari yetu ilitufikisha katika halmashauri ya Mtama mkoani Lindi, ambako tumeshuhudia utekelezaji wa mradi wa redio ya jamii ya Mtama FM inayorusha matangazo yake kupitia masafa ya 106.3. Fahari ya Kusini, redio ambayo inawaunganisha wanamtama kupitia matukio mbalimbali ya jamii yao. Sasa ambatana nami tuingie humo ndani tukapate nini ambacho redio hii inawalisha wanamtama. Hapa ndipo ambapo watangazaji mbalimbali, watangazaji maarufu kama Matthew Magasha pamoja na wengine ndio wana kazi kubwa ya kumfikishia mlaji taarifa mbalimbali kutoka katika studio hizi za Mtama FM. Lakini tunasema Mtama FM imefungua fursa zaidi kwa watangazaji hawa, tofauti na walipotoka huko nyuma na hapa walipo. Haya tunasema ndiyo matokeo ya mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF, neema iliyojaa katika halmashauri ya wilaya ya Mtama. Takriban wasikilizaji 10,000 hadi 15 wananufaika na redio hii pamoja na maeneo mengine ya jirani ya halmashauri kama vile Newala, Ruangwa, wote wanasikiliza redio hii hapa kwa kupitia vipindi mbalimbali ambavyo vinawaelimisha. Meneja wa redio hiyo Mohamed Athman kwanza anaeleza kwa ufupi kuhusu redio hiyo.
Kwa jina naitwa Mohamed Athmani, ni meneja wa Mtama FM Radio, redio ambayo inamilikiwa na halmashauri ya wilaya ya Mtama, jimbo la Mtama. Redio hii kwa 100% imefadhiliwa na mfuko wa mawasiliano kwa umma UCSAF. Redio hii ilianza ujenzi wake mwaka 2023 na kukamilika mwaka 2025, na ilianza kwa majaribio mwezi wa 3 mwaka 2025, na mwezi wa 10 baada ya kupata leseni tukaanza kurusha matangazo rasmi.
Anasema Mtama FM imekuwa kama dhahabu kwa wananchi wa Mtama na maeneo ya jirani, ikiwawezesha kupata taarifa mbalimbali kuhusu yanayoendelea nchini pamoja na elimu katika maeneo tofauti ya maisha.
Redio hii ina faida nyingi kwa jamii ambayo ipo huko kusini, hususa jimbo la Mtama. Tukianzia kwa jamii kwa ujumla, faida ya kwanza ambayo wanapata jamii ni redio pekee ambayo inasikika karibu kanda ya kusini na inawasaidia kupata taarifa mbalimbali. Kwa mfano, wanapata taarifa mbalimbali kupitia kipindi cha taarifa ya habari ambayo hukusanya matukio ya kitaifa, kimataifa na hata kwetu huku kusini. Lakini pia kituo hiki cha redio kinawasaidia jamii kutoa matangazo yao mbalimbali, matangazo ya sherehe kama harusi, kitchen party, unyago na kadhalika. Ndio sehemu pekee sasa hivi huku hata jamii imeacha kuandika andika kadi za mwaliko au za kuchangia. Wanatoa tutangazo kupitia redio yetu ya Mtama FM, then wananchi wanapata taarifa hizo. Lakini sio hilo tu, hata matangazo ya vifo sasa hivi hii ndio inatumika sana. Wakifiwa basi wanafamilia huwa wanaleta tangazo na sisi tunawatangazia na wanaelewa taratibu zote, kuanzia marehemu amefariki lini na mazishi yatafanyika lini na wapi na saa ngapi. Lakini pia kituo hiki cha redio kinawanufaisha wananchi kupata burudani. Kuna vipindi mbalimbali vya muziki na ngoma za asili Zinasaidia kuwaburudisha baada ya kazi, kwa sababu 90% ya wananchi wa jimbo la Mtama na maeneo mengine ambayo yanazunguka jimbo hili ambayo redio inafika ni wakulima. Kwa hiyo baada ya shughuli nzito ya kilimo wanapata nafasi ya kuburudika kupitia vipindi ambavyo vinatoa burudani.
Watendaji wengine wa redio hiyo wanasema bila UCSAF wasingepata fursa wanaifurahia sasa.
Mawasiliano pia umeweza kurahisisha zaidi kuisaidia jamii kuweza kupata habari mbalimbali. Kujenga kwao ama kufadhili kwa redio hizi ndogo ndogo kuweza kuzijenga katika maeneo ya mikoa mbalimbali imewapa nafasi kubwa zaidi jamii kuweza kupata elimu na kupata matukio mbalimbali yanayojiri yakiwemo ya kiserikali na mengine ambayo yako binafsi. Kwa hiyo mimi nipongeze kabisa kwa taasisi hii kwa namna jinsi ambavyo imekuwa ikifanya kazi na jamii, na niombe tu taasisi hii isiishie hapa tu, kwa sababu kuna mikoa mingine pia inahitaji huduma kama hizi. Kwa hiyo kama kuna kwingine huko bado haijafika huduma hii ya kuweza kujenga redio kama hizi, izisaidie hata mikoa hiyo mingine iweze kupata fursa kama hii iliyopata halmashauri ya Mtama.
Wanasema wameona matokeo makubwa kupitia mrejesho wa wananchi unaopatikana kutokana na usikilizaji wa vipindi mbalimbali vinavyorushwa na redio hiyo.
Tunapoondoa yale maovu, kwa mfano mtu unapokemea kwenye mambo ya ubakaji, unazungumzia humu vipo vitu hivyo katika vipindi hivyo, kwenye ubakaji, unyanyasaji wa kijinsia, tunapozungumzia ni kweli wanachangia wasikilizaji wengi sana na wanakemea kabisa vitendo vile kwamba visirudie na visiwepo tena. Wasikilizaji wengine wanachangia kabisa, kwa maana ukisikia tu mtu kama huyo mwananchi mwenzako anafanya tukio kama hilo, basi lazima serikali imchukulie hatua kali ya kisheria ili ya matukio yasiweze kujirudia. Kwa hiyo ndio maana tunachukua matukio kama yale kuwaleta hapa Mtama FM na kuyatoa, ili sasa wasikilizaji wanaposikia na hao wanapata mchango wa mawazo, ndipo wanapia kwa hiyo wapate huduma stahiki. Kwa hiyo wanapokea vizuri na wanakemea yale ambayo ni mabaya. Kwa ndio maana nasema Mtama FM ni fahari ya kusini wa Tanzania pia.
Nao wananchi wa Mtama wanasema kupitia UCSAF kuwapelekea redio ya Mtama FM kumewafungua zaidi katika kuyajua yanayoendelea nchini, kupata taarifa mbalimbali na kufahamu maswala yanayohusu jamii yao.
Naitwa Ali Mohamed Mtumba, napatikana halmashauri ya Mtama. Kama FM tunafurahi, tunapata habari mbalimbali ambazo tulikuwa tuzipate zamani. Kama tunaweza kutangaza biashara zetu, watu wanasikia, wanatuitika, wanakuja kununua biashara zetu. Kwa na mambo mengine ambayo tulikuwa tuyapate zamani tunayapata sasa hivi vizuri kabisa. Redio inatufahalisha sisi watu wa jimbo hili la Mtama, kama sisi vijana kutangaza biashara zetu. Na kusikia sehemu tofauti tofauti na wateja kuja kuwa tofauti tofauti kati ya wakwetu hapa na wambali. Kisha tangaza basi watu wanakuja kwa wingi. Hiyo ndio furaha ambayo tunaipata kupitia ile redio Mtama na matangazo mbalimbali ambayo tunaendelea kuyasikia, ambayo zamani tulikuwa tuyapati, sasa hivi tunayapata vizuri kabisa. Tangazo mara moja, sababu uchumi wenyewe sio mzuri. Kwa hiyo niliwahi kupeleka mara moja tangazo pale, walinitangazia. Ila kama mwaka jana nahisi ndio niliwahi kutangaza pale. Wanakuja tofauti kati ya wale tuliowazoea, na baada ya kutangaza kuna wateja mbalimbali wanakuja kuangalia nini nilichokitangaza, je, kipo? Kwa wakija wakikikuta wananunua, basi tunaendelea hivyo. Mfuko wa mawasiliano kwa wote, mimi nawashukuru sana. Nashukuru sana Mtama FM redio, basi sisi tunanufaika. Tuendelee kuwashukuru sana wale waliotufanikishia kutuletea ile redio.
Redio Mtama uwepo wake umetoa fursa ya kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kiuchumi, kimichezo. Kutokana na hapo nyuma hilo jambo halikuwepo, kwa sababu hata ukiangalia kwa sasa hivi tunapata huduma, mfano kama magazeti yanasomwa, kwa ukiwa na kile simu chako kidogo unasikiliza, ukiwa hata uko shambani unapata taarifa kwamba duniani huko kumefanyika jambo gani. Lakini kwa nyuma ilikuwa jambo hilo halipo.
Naitwa Musa Liuma, ni mkazi wa kijiji cha Masasi, kata ya Majengo, halmashauri ya Mtama. Kwa kifupi kwamba kuhusu redio yetu ya Mtama kwake, nashukuru kwamba kwa kweli inasikika vizuri na inafika vijiji vingi sasa hivi, na habari nyingi tunazipata kupitia kwenye redio yetu ya Mtama, mambo ya michezo, Na kila kitu kinapatikana kupitia kwenye redio yetu ya Mtama. Tunashukuru sana kwa kutuletea hii redio katika jimbo letu la Mtama. Nafikiri sasa hivi inasikika kwa jimbo zima.
Vivyo hivyo, katika halmashauri ya wilaya ya Ruangwa, mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF umeacha alama kubwa kwa wananchi kupitia ujenzi wa redio ya Ruangwa FM inayorusha matangazo yake kupitia masafa 88.4 yenye kauli mbiu ya sauti ya kwetu.
Kituo hichi toka kuboreshwa kwake na mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF, tunashukuru kwa sababu zamani hapo tulikuwa tuna vifaa, vilikuwa vifaa vya zamani na vifaa vichache ambavyo vilikuwa vinatusababishia tusifikie ile hadhira ambayo tulikuwa tunaitaka kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Ruangwa. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru studio yetu imekuwa ni studio ya kisasa ambayo ina uwezo wa kufikisha mawasiliano kwa jamii, lakini pia tuna uwezo wa kufikisha ile elimu ambayo ilikuwa inahitajika kwa jamii yetu na mabadiliko tukayaona kwenye jamii yetu, kwa sababu tunaona mchango mkubwa unaoendelea katika jamii yetu, uelewa, ukiangalia kwenye masuala ya kilimo, ukiangalia kwenye masuala ya afya, ukiangalia kwenye habari ambazo zinarushwa, kuna namna ambavyo unaona tu kwamba jamii sasa hivi imepata uelewa kuhusiana na redio, uboreshwaji wake. Kwa kweli jamii imefurahi na inaona mchango wetu mkubwa sana na inatusapoti pia. Urejeshaji wa wananchi, kwanza tumejitahidi kuhakikisha kwanza tunawafikia wananchi kule walipo. Tunaandaa matamasha mbalimbali ili kuona namna ambavyo jamii imetupokea. Lakini kwenye matamasha yale tunaona namna ambavyo jamii imetupokea kwa ukubwa kulingana na elimu ambayo inatolewa. Unakuta hapa tuna elimu nyingi katika vipindi vyetu. Kwa siku tuna vipindi vitano ambavyo vinahusu kwenye swala zima la elimu, burudani, michezo na vipindi vyote ambavyo vinailenga jamii. Sasa zile elimu ambazo tunatoa wakati tunaandaa matamasha, tunaona kwamba jamii zinauelewa. Tulikuwa tunarusha elimu za kilimo cha bustani, sasa hivi tunaona kwa kiasi kikubwa wananchi wamekuwa wakilima mazao ya bustani kwa ukubwa sana. Nakumbuka wakati nafika hapa Ruangwa nilikuwa ni ngumu sana kuona karoti ikitoka maeneo haya, lakini kulingana na kuibua changamoto kwamba jamii tunapaswa kulima mazao ya bustani kwa sababu kuna mchanganyiko wa wananchi, kuna mchanganyiko wa jamii, lakini pia fursa zinaendelea. Tunaona sasa hivi karoti kuipata Ruangwa sio shida, kabeji kuipata Ruangwa sio shida na mazao mengine, lakini hii yote ni kwa sababu ya elimu ambayo inatolewa.
Redio hii imekuwa chachu kwa vijana kuonesha vipaji vyao na kuwafikishia wasikilizaji burudani, kama kijana huyu Jay-Z Paul DJ anavyoonyesha umahiri wake.
Uwekezaji ambao unawekwa na unawekezwa na mfuko wa mawasiliano kwa wote unasababisha vitu vingi kupungua kwenye njia zile za matatizo, naweza kusema hivyo. Sisi tunajivunia, kama mimi pia najivunia kuwa hapa. Mimi pia nafurahi pia kupata nafasi hii kwa sababu sio kila mtu atapata kwa wakati wake, lakini mimi pia najivunia sana uwepo wa mfuko wa mawasiliano kwa wote.
Ruangwa FM imekuwa tumaini kubwa kwa wananchi wa Ruangwa katika kupata taarifa, elimu na burudani.
Radio Ruangwa FM kwa kweli inasikika vizuri na ina fans wengi ambao wanaifuatilia kwa sasa hivi. Kwa maeneo yetu ya Radio Ruangwa imebamba yani, na inasikika vizuri. Kipindi kilichopita kulikuwa na redio ilikuwa inasikika huku, lakini sasa hivi haisikiki. Mashujaa sasa hivi haipatikani. Ilivyoanza kusikika Radio Ruangwa tu Mashujaa imepotea. Kwa hiyo kwa ukweli Radio Ruangwa ina watu wengi wasikilizaji na vipindi vizuri. La msingi kama kuna uwezekano ni kuboresha tu, kuongeza vipindi ambavyo vina mazuri mazuri kwa wasikilizaji. Nashukuru mfuko wa mawasiliano kwa wote, tunaomba wazidi kuboresha Radio Ruangwa isikike kwa wote. Nashukuru sana.
Bado tunasalia katika mikoa hii miwili ya kusini, Lindi na Mtwara, ambako UCSAF haikujali jiografia ya umbali wala mazingira, bali imeweka huduma mawasiliano kuwa kipaumbele cha kuwafikia wananchi. Katika kijiji cha Mtawango, kata ya Mbaya, halmashauri ya wilaya Liwale mkoani Lindi, chenye wakazi 2624, wananchi sasa wana huduma mawasiliano. Viongozi wa kijiji hicho wanakiri kuwa hapo awali mawasiliano yalikuwa magumu.
Kwa kijiji chetu Mawasiliano yanayo, tunamshukuru Mungu kwa sasa tunarahisisha huduma, kwa sababu mwanzoni mazingira ya mawasiliano yalikuwa magumu. Kwa sasa mawasiliano yamekuwa yameturahisishia mambo mengi, sababu kuna muda ilifikia yani tukitaka kupata mawasiliano kuna mazingira ambayo yani tunajua yani kwamba tusimame sehemu tunaweza kupata mawasiliano, lakini kwa sasa eneo lolote lile ukisimama unapata mawasiliano.
Baada ya UCSAF kuona kilio cha kijiji hicho na kuwezesha upatikanaji wa mawasiliano, viongozi hao wanaeleza namna huduma hiyo ilivyosaidia kuboresha shughuli mbalimbali.
Mnara huu umeleta faida kubwa kwa wananchi wetu ambao wanahudumiwa takribani wananchi 2600, ambapo hapo muda mrefu kabla ya kujengwa mnara wananchi walikuwa wanapata shida sana ya mawasiliano, lakini sasa hivi mawasiliano yamekuwa bora na ya kuridhisha chini ya utawala wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Amewezesha katika kijiji chetu kupata mnara mmoja wa mtandao wa Yas kati ya minara 700 ambayo ipo katika nchi yetu. Kwa hilo wananchi wanashukuru sana na wameshukuru sana kupitia mradi huu. Lakini mradi huu unarahisisha katika nyanja mbalimbali ikiwemo watumiaji wa simu janja, yani smartphone, wanarahisisha kupata taarifa mbalimbali za serikali, lakini na kupeana habari na kujuliana hali, lakini pamoja na kufanya shughuli za kimaendeleo kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia kwenye upande wa shule nao unasaidia kwa kiasi kikubwa katika kutumia mtandao huo wa Yasi, ambapo wanatumia mifumo mbalimbali kupitia intaneti kwa ajili ya kusajili watoto, kuhamisha watoto, wanafunzi pamoja na mambo mengine. Lakini vile vile kupitia upande wa zahanati pia wanatumia mnara huu kwa malengo makubwa na kwa manufaa makubwa, ambapo taarifa mbalimbali kupitia mfumo wa afya wanazifanya na wanashukuru sana. Lakini pia kwa upande wa ofisi ya kijiji pia tunafaidika sana katika mnara huu. Tuna mifumo mbalimbali ambayo tunaitumia katika ofisi zetu ikiwemo mfumo wa manunuzi, mfumo wa malipo na mifumo mingine ambayo inahusisha katika kuleta maendeleo katika kijiji chetu na taifa kwa ujumla.
Ukitembea katika mitaa ya kijiji hiki cha Mtawango, huwezi kujiuliza mara mbili namna mawasiliano yalivyofungua fursa kwa wananchi.
Mwanzo tulikuwa na matatizo ya mawasiliano, hususani hata kama ukiwa shamba kupata mawasiliano inakuwa ngumu, mpaka uweke simu juu ndo utapata mawasiliano. Lakini kwa sasa hivi popote pale mawasiliano unapata. Tena ilikuwa hata kama tunakuja kwenye ugawaji wa pembejeo tulikuwa tunakaa kule ndo kwenye mawasiliano, lakini sasa hivi tunakaa pale. Kwa kweli huduma sasa hivi ipo vizuri ya mtandao, tunashukuru kwa sababu sasa hivi hata dunia tunaiona kwenye kiganja chetu. Kwa sababu tukitaka tuangalie leo tuangalie Dodoma unafanya nini, basi tunaona. Vikundi sisi vikoba sisi tunaweka hisa zetu na tunakopeshana, tunafanyia shughuli zetu kama hivi. Tuna wenyewe mama ntilie, basi tunapika mama ntilie, wenyewe wanaouza kuku basi wanauza kuku, basi kila mtu na shughuli zake aina mbalimbali yani. Tunashukuru kwa mfuko wa mawasiliano kwa wote kwa kutuletea mnara wa mawasiliano. Kwa maana hiyo tunatoa shukrani na pongezi sana yani. Muzidi kutuboreshea zaidi.
Huko katika wilaya Nanyumbu, magharibi mwa mkoa wa Mtwara, kijiji cha Changwale, kata ya Lumesule, nacho hakikutengwa na dunia. Ujio wa mawasiliano umepunguza adha ya wananchi iliyotokana na ukosefu wa huduma hiyo.
Tunaishukuru serikali kwamba kwa sasa kuanzia mwaka jana 2025 tumejengewa mnara wa Airtel na hali ya mawasiliano kwa sasa ni nzuri, kwani tunafanya mawasiliano ya simu kwa mawasiliano ya kawaida, lakini pia na kutuma pesa, na hata wamama ambao wapo katika vikundi ambao wamepatiwa mkopo wa 10% kutoka halmashauri ya wilaya wanarejesha marejesho yao kupitia mitandao ya simu. Lakini kabla ya mnara huu hali ya mawasiliano ilikuwa ni mbaya kwenye kijiji hiki cha Changwale.
Ilikuwa sio mzuri, na ilikuwa tunakwenda kupata huduma ya mawasiliano katika kijiji jirani kinachoitwa Makongondera kilichopo kata ya Michiga. Pale Makongondera wana mnara wa Halotel. Kwa hiyo ilikuwa tunakwenda huko, lakini hali ya mtandao ikiwa sio mzuri, ilikuwa unatembelea hadi wiki hujaikamilisha kazi.
Mawasiliano katika kijiji hiki yamekuwa msaada mkubwa hata katika kuokoa afya za kina mama wajawazito ambao sasa wanaweza kupata taarifa na msaada kwa wakati.
Kijiji hiki hakina zahanati. Kwa hiyo inapofikia hususan kina mama wajawazito, hospitali tunakwenda huko kwa kilomita 5. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa shida, hasa kipindi cha masika, mvua zinanyesha. Kwa hiyo inafikia hatua kina mama wanapata shida kujifungulia nyumbani. Tunampigia simu mganga mkuu yule. Kwa kweli nichukue nafasi hii kumshukuru sana mganga mkuu wa zahanati ya Makongondera. Anafanya kazi kubwa, anatoka kule anakuja kutoa hizo huduma, anakuja kutoa hizo chanjo. Kwa hiyo visa vinakuwa vingi, na katika hali hiyo sasa kulikuwa na adha kubwa sana. Lakini sasa hivi yule dokta ukishampigia simu mara moja anakuja huku, anatoa chanjo, anatoa elimu, na hali sasa kwa kweli imebadilika na tunafurahia kwa kweli. Huo mfuko wa mawasiliano mimi nauombea dua ili uendelee, na ikiwezekana hata huko kwenye kitongoji vya mbali ifike hii huduma ya mnara.
Kijiji cha Changwale kinaendelea kufurahia huduma mawasiliano inayochochea shughuli za kiuchumi na kuimarisha uchumi wa kijiji.
Ilikuwa inatulazimu tunasafiri kufuata baadhi ya maigizo, baadhi ya nyimbo, tulikuwa inatulazimu tunakaa muda wa mwezi ili kufuata hivyo vitu. Lakini mfuko wa mawasiliano tunashukuru sana kwa kutusaidia kutuletea huduma ya mnara. Hiyo ndio imetuwekea kitu cha kuonekana hadi tukaamua kuchukua ni wifi ambayo inatusaidia kupata vitu kwa wakati, na tunashukuru, na hata simu naye tunazipata kwa wakati na tunazipata nyingi kwa sababu mawasiliano yanakuwa ni mengi na mawasiliano yanatembea kwa mbali. Zamani ilikuwa ukifika shambani ilikuwa yanakata, lakini saa hizi unatembea popote pale, hadi shambani unaweza ukaenda popote pale unafika, mawasiliano yako sahihi. Yote kwa sababu ya huo mnara ambayo umeletwa na mfuko wa mawasiliano. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa huduma hii ambayo mliotuletea. Tunasema asante sana.
Sambamba na wilaya hiyo, katika kijiji cha Msanga, kata ya Mitesa, tarafa ya Lulindi, wilaya ya Masasi, wananchi nao wanaimba lugha moja kuhusu umuhimu wa mawasiliano.
Kwenye swala la mtandao kwenye kata yetu, mwanzoni ilikuwa changamoto sana, lakini sasa hivi tunanufaika. Tumeweka mnara wa Yasi pale Tesa kwenye kata yetu, tunanufaika vizuri sana. Tunafanya mawasiliano vizuri. Mwanzoni kidogo ilikuwa changamoto, mitandao tunatembelea mpaka kwenye vichuguu tunafanya mawasiliano, lakini kwa sasa tunanufaika vizuri.
Yaani mtandao wa Yasi hapa kwetu nyumbani, namshukuru Mungu nashika vizuri. Yaani kabla mnara nilikuwa nasumbua.
Ni washukuru mfuko wa mawasiliano kwa wote kwa huduma hii ambayo wametuletea. Nawapa pongezi sana sana sana. Iendelee kufanya vizuri na Mungu aweze kujalia mfuko huu wa mawasiliano kwa wote.
Kama ilivyo kwa msemo wa Kiswahili, ada ya mja hunena, na mwingine usemao muungwana ni vitendo, ndivyo mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF ulivyoonyesha kwa vitendo dhamira yake ya kuwafikishia wananchi huduma ya mawasiliano. Utekelezaji wa miradi hiyo ukiwemo ujenzi wa minara 758 umeendelea kubadili maisha ya wananchi kwa kuwaunganisha na fursa za kijamii na kiuchumi, kuwawezesha kupata taarifa kwa wakati na kupunguza changamoto za mawasiliano katika maeneo ambayo hapo awali yalikuwa pembezoni mwa huduma hiyo. Hivi ndivyo tulivyokufikisha na wewe mwenyewe kuweza kushuhudia utekelezaji mkubwa unaofanywa na mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF. Ni katika mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara, lakini usikose katika kipindi kijacho cha Suluhu katika safari ya mkoa wa Pwani, Dar es Salaam na Morogoro, ili kuweza kuona mafanikio haya makubwa ya utekelezaji wa mradi wa minara 758. Mimi ni Khalfan Binde.